Tatizo kama hilo pia limesababisha wawakilishi wadi 32 kutoka bunge la kaunti ya Taita Taveta kufanya maandamano kupinga ama kupiga kambi katika makao makuu ya hifadhi ya wanyama ya Tsavo mjini Voi, wakitaka suluhu ya wanyamapori kuingia katika makazi ya binadamu. Hatua hiyo iliwalazimu polisi kutumia vitoa machozi kuwatawanya ma MCA hao.
Mizozo baina ya wanyamapori na binadamu imezidi tu kushuhudiwa na imezidi kuongezeka, haswa wakati huu ambapo kaunti hii inazidi kuathirika na ukame, na tumeweza kuona tu mawakilishi wadi kutoka bunge la kaunti wakiweza kufanya maandamano hadi makao makuu ya hifadhi ya Tsavo katika eneo la Sofia, ambapo walikuwa wanadai kuweza kufanya mkutano na mkurugenzi mkuu wa eneo hilo Frederick Ochieng, ila hapo jana hawakuweza kupata fursa hiyo, na hivyo basi waliweza kupiga kambi katika makao hayo na kuweza kusisitiza kwamba hawataweza kutoka eneo hilo hadi ambapo wataweza kusikilizwa, na ni hatua ambayo iliweza kupelekea maafisa wa polisi kutoka eneo la Voi kuweza kufika hapo wakiongozwa na kamanda wa eneo hili la Voi Bernstein Shari, ambapo aliweza kutawanya mawakilishi hao kutumia vitoa machozi. Aidha, mawakilishi hao wamezidi kusisitiza kwamba watazidi tu kuendelea na maandamano haya hadi ambapo wataweza kusikilizwa, kwani wengi wa wakazi wanazidi kuathirika kutokana na ongezeko la wanyamapori kuweza kuvamia maeneo ama makazi ya binadamu, na kwamba wamesisitiza kwamba mamilioni ya mali imeweza kuharibiwa, vyakula vimezidi kuharibiwa na hata maisha ya binadamu imeweza kupotezwa, na hivyo basi wanasisitiza kwamba wana haki ya kuweza kutaka kujua suluhu ya kudumu kutokana na tatizo hili.
Tumeheshimu sheria, tumeabudu sheria, tumetii sheria, lakini wakati sisi tunatii sheria tunaonekana kwamba ni unyonge na uoga. Tumekuja leo twataka, hatuombi, twataka shida hii uamuzi utoke wa kumaliza matatizo haya.
Lakini wasipoondoa wanyamapori, basi tutakuwa tunawekeza pesa za bure katika kilimo, tutakuwa tunawekeza katika mifugo, katika kazi ya bure, mifugo zao zinauliwa na wanyamapori na hakuna suluhisho. Kwa hivyo sasa shule zimefunguliwa, wanapata matatizo ya kwenda kwa shule na tunatarajiwa wafanye mitihani zile zitafanywa na watoto katika nchi nzima ya Kenya.
Wanyama si wabaya, mbaya ni KWS kwa kuto, manake mnyama hana akili, kwa kutozingatia yale ambayo yanastahili katika usimamizi wa mbuga zetu.
Ikizingatiwa kwamba leo ni siku rasmi ya kuweza kufungua bunge la kaunti, mawakilishi wadi katika kaunti ya Taita Taveta wamesisitiza kwamba hilo ni mojawapo ya swala ambalo litakuwa likizungumziwa katika bunge hilo pindi tu itakapofunguliwa rasmi na gavana wa kaunti hii Andrew Mwadime, na wamesisitiza kwamba shirika la KWS lazima liwajibike katika kazi yake ili kuhakikisha kwamba mwananchi basi anaishi katika hali salama. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo hili la Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni K.